Karibu mtazamaji. Waumini wa dini ya Kiislamu walikongamana katika uwanja wa SirAli mapema leo kuadhimisha sala ya sikukuu ya Eid ul-Fitr. Wake kwa waume walifika mapema kushiriki katika ibada hiyo, huku wito ukitolewa kuombea amani ya ulimwengu kote katika mataifa yanayokumbwa na uhasama. Katika hotuba zao, viongozi wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na imamu wa msikiti wa jamii ya Sheikh Jamaldin wameshikilia wito wa kuwajali watu ambao hawakubahatika katika jamii, huku wakitoa wito wa umuhimu wa kuendeleza tabia njema licha ya mwezi wa Ramadhan kukamilika. Mfungo wa Ramadhan ulikamilika hapo jana baada ya naibu kadhi wa Kenya Sheikh Sukyan Hassan Oner kutangaza kuonekana kwa mwezi sehemu ya Mandera na Wajir.
كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Naomba umoja kwa jamii ya Waislamu na Wakenya kwa jumla, hasa wakati huu ambao tuko na misukosuko kiasi ya kisiasa. Tunaomba kwamba Waislamu watumie fursa kama huu kuombea nchi, kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na vile vile nchi zetu ya majirani wakuwe salama, na muhimu zaidi ni umoja wetu ya Waislamu.
Leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Tunafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kufunga Ramadhani na tukakamilisha, na Waislamu watakana wafurahi kwa neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ameneemesha. Wamefunga mwezi mzima, wameswali usiku mwezi mzima, wamekuwa ni wenye kutoa sadaka na kuwahurumia wasiojiweza. Siku hii ni siku ambayo twafurahia, lakini tunapofurahi lazima tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu, tusiwe ni wenye kuharibu yale tuliyoyafanya kwa kufanya maudhia na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo lazima tuwafurahishe familia zetu na tuwafurahishe wasiojiweza. Ningependa kadhalika kuchukua fursa hii kuombea amani watu wote waliokuwa duniani, bila kuwasahau ndugu zetu ambao walioko katika nchi ya Sudani na ambao ni majirani zetu na majirani wana haki juu yetu. Na ningependa pia kuchukua fursa hii kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya na kutuma salamu za rambirambi kwa kila ambaye anasherehekea Idi na Wakenya wote kwa jumla, tuwaambia tuwatakia Idi ya kheri popote pale mulipo.
Ni masikitiko makubwa baada ya Chief Kadhi wetu kutangaza kuwa mwezi ulionekana katika nchi yetu ya Kenya, na wakaonekana baadhi ya watu kumkhalifu Chief Kadhi. Na miaka yote katika nchi yetu ya Kenya, yule ambaye kwamba alikuwa na majukumu ya kutangaza mwezi wa local bila shaka alikuwa ni Chief Kadhi. Ombi langu tuweze kushikamana kama Waislamu na tusiwe ni sababu ya kuwagawanya Waislamu. Hili jambo lilikuwa ni la Chief Kadhi, naomba tuliwache libakie kwa Chief Kadhi kwa sababu ni kiongozi ambaye kwamba anakubalika kikatiba.
Naam, na tawi la Baraza Kuu la Waislamu nchini